Ana redio? Ana redio?
Hana redio, hana TV.
Ana TV? Sasa anafanana vipi na Nasibu bwana? Wewe hata wewe mwenyewe kweli unaweza kuendelea kusema uweze kutia pointi zozote hapo? Yaani tukishakuwa hapo tu peke yake kwamba ana redio? Hana. Ana TV? Hana. Bado sana bwana. Kama Chidi unajua sio wewe ndio yule, lakini akubaliane na kila ambacho ataambiwa nyumba ile. Ole wake siku ajifanye katanua mataa si kitu gani, kwamba eti leo kaambiwa lamba alambi, ajifanye kwamba nishalamba sana nimechoka. Wewe si ndio mwisho hapo?
Hapa ndo mwisho.
Uongo. Kwa hiyo ajue hilo. Wewe kama unaambiwaga lamba kidole, wewe basi jua lamba kidole. Lamba kidole, lamba hata ulimi ukichoka wewe lamba kidole. Lamba kidole nyoko wewe, lamba kidole. Usije siku kajifanya sasa ushakuwa umegundua kulamba kidole sio nzuri. Kwamba unatakiwa ulambe unyayo. Wewe. Mimi nasema sijui wenzangu kama ambao wamezoea kutokusema vitu, but sisi wengine sio sisi wengine kwanza hakuna sisi. Mimi mfano, mimi nimeshanyimwa show, mimi nimeshanyimwa matangazo, nimeshanyimwa vitu tofauti tofauti wakadha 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 na watu wengine, namaanisha sio redio moja, hizi radio na TV. Kwa ajili mimi naonekana mimi Wasafi Wasafi, yani mimi naonekana chawa Wasafi Wasafi kule, yani mtu kwanza unaangalia kwanza hata kuongea yenyewe, yani bado unaongea kwenye lafudhi ya mkoani.
Leo
Sasa wewe unatuambia nini sisi wa town tunaongea hivi? Wewe ukija hapo unaanza bwana jamii alisema yule Harmonize amesema kicha mjangeja. Wewe Harmonize usimdisi. Haina noma, tumerekodi haya Chidi. Tutapiga na kesho tena. Tuanzie kwako. Utaanza kusikia mimi ala. Sasa tunaongea na nani hapa? Naongea na wewe hapo unaanza kuja mimi unaambia wa nyuma yako ndezi wewe. Kwamba ongelea kwako. Unajua watu masnichi, watu wambea, watu wanafiki nchi, watu wapumbavu, watu wajinga, wanapaa, wanaendesha magari, wanatamba huko, wapumbavu, wanamiliki hela ambazo yani unamwangalia vizuri mtu mmoja wewe, bora unamiliki hizo hela, una maisha hayo. Kwa sababu siku unamiliki hiyo inawezekana hata ungekuwa si nani, si mende, si sijui. Kwa sababu yani at least una hivyo, unatamba kwa mwanamke wako na maisha wewe ni mtu, kwa ndugu zako, kwa nani, na katuna akili ya kijinga kabisa.
sikuwa mtu
Hakukutakiwa kuwe na sababu.
anaitwa Chidi Benz, chuma chuma cha Ilala kwenye checho ya Jicho la Uswazi. Time fulani hivi poa sana, tunakutana kwa ajili ya kufahamu kile kingine ambacho kinahusu game ya Bongo Flava, kinahusu muziki wa kwake Chidi Benz way back kwenye game ya Bongo Flava. Muda nilopoteza still bado chuma kipo poa sana, au sio bwana? Karibu sana uweze kufahamu yale mengi ambayo yanahusu muziki wa Chidi Benz, yanahusu kile kingine ambacho kinahusu life ya kawaida ya mtu mzima Chuma. Watu wanasema design fulani hivi kama chuma kimezidi kunoga, au sio bwana? Mimi naitwa Isco Mswazi, twenzetu tukapiga story na Chidi Benz, lakini cha msingi ni kuhakikisha kwamba umesubscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi. Chini hapo kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, nenda pembeni, bonyeza alama ya kengele, uwe unakuwa wa kwanza kufahamu kile ambacho kina happen ndani ya Jicho la Uswazi. Exclusive interview kama hii unakuwa wa kwanza kabisa kumsikia Chuma Chidi Benz. Twenzetu tukapiga story na Chuma. Nimekwambia cheche ya Jicho la Uswazi leo tupo na Chidi Benz, Chuma, Black Ninja, King Kong.
Yeah.
Nakoaje bro?
Hayo kitu.
Eh? This time tunaambiwa Black Ninja. Kwa nini Black Ninja? Ninja mweusi.
Yeah, Black Ninja maana yake ni ninja of course. Kwa hiyo ni mhangaikaji, mtafutaji, mchakarikaji, mpiganaji, anayesearch, anaingia, anatoka, analuka, anaenda chini chini kwenye majani, kwenye mamiti miti manini, yani anapita pita, yani yuko bado anaenda, bado yuko moto yani kwenye anachakalika, ni ninja. Yeah.
Black Ninja wa ngoma tuliyemsikia ndo Black Ninja mwenyewe, ndo Chuma mwenyewe ambaye pia tunamuona kwenye maisha ya kawaida.
Yeah, yani ile ni ngoma ambayo yani ni natural kabisa, yani nimeiandika katika spirit, nimerekodi katika spirit na nikisikia ni kitu ambacho kinanipa spirit kabisa yani. Yeah.
Okay, last week nilipita pale Kili Record kwa producer Bear. Amenisikilizishia mdude mmoja hatari sana, akaniambia pengine next week project inaweza ikaenda kitani. Black Ninja ipo sokoni, wiki ijayo tunaambiwa kuna jiwe linadondoka kutoka kwa Chuma.
Mwezi wa 12 huu kama tunaufunga mwaka.
Bea anakuambia hivyo?
Yeah.
Hapana, hapana.
Amesikilizishia ngoma kabisa pale Kiri Record.
Of course nina ngoma studio nyingi, lakini sio kama natoa tu hivyo au producer anaweza akasema tu hii ngoma hii kali ya Chidi hii ndio naitoa. Next week natoa hii. Hapana. Mimi mwenyewe natoa ngoma sasa hivi na naiheshimu ngoma na natulia kwanza, najua hii inatoka ina maudhui gani, lazima ipate video kwa sababu siku hizi hata wasanii wadogo wana video wakitoa ngoma. Sasa itakuwa tena sasa mimi natamba tu ukali ukali, lakini natoa ngoma kali lakini hazina video zote, unajua. Kwa hiyo hapana, nitakuwa siendi sawa na wanavyoenda wao, kwa hivyo nitakuwa niko pembeni. Sasa na kama uko pembeni maana yake hauko nao, kama hauko nao maana yake hauingiani nao, kama hauingiani nao maana yake upigani nao. Sasa nichokiwa tuingie tupigane nao, kwamba tuboreshe, tuburudishe, tushindanishe, tupeane changamoto. Kwa hivyo ni lazima na mimi pia wimbo nitulie, nijue wimbo mimi kwa umri wangu sasa hivi, kwa sehemu niliyopo, heshima yangu, ukubwa wangu, ni lazima ngoma hii, maneno haya yamekaa sawa, mtu akisikiliza anasema ya Chidi anaweza, Chidi anatakiwa kuongea vitu kama hivi nao. Umeona, iwe na video, video ifanywe, ishutiwe, iwe na maudhui yanaendana na ngoma na yule mtu. Yani tufanye vitu kama ambavyo vinafanyika nao. Sasa ukisema producer anasema tu kwamba mimi natoa hii ngoma kali, na ngoma kali karibia kila studio. Umeona, kwa hiyo si kweli. Na tupo kwenye Black Ninja sasa hivi, na tayari wakati tuna Black Ninja tuna ngoma inaitwa Serious Genius. Umeona, uki search YouTube ipo kwenye account yangu, uki search sehemu zote ipo, kwa sababu tayari na link na kila kitu. Yaani kwamba tumeiachia Serious Genius, lakini katika mtindo ambao kama tuliachia Black Ninja, na wale ambao niko nao katika kukimbiza wanahisi tu ikaiachia ana mahesabu nayo. Umeelewa bwana? Lakini mimi mwenyewe nakuwa na mahesabu nayo. Sio, umeelewa sijui? Nakuwa na mahesabu nayo na nakuwa nimepangilia kuifanya. Kwa hivyo hiyo Serious Genius pia tumeiachia kwa katika account yetu, katika kuiboresha account, kuichangamsha zaidi na kuwapa watu vitu viwili kwa pamoja. Yani kwamba ninavyo vingi sasa, kwa sababu sasa story ovyo ovyo, natoa Black Ninja video inazungumza mambo yake, then nakuja naitoa na Serious Genius inazungumza vitu vyake, wakati huo pia inasubiri video yake vile vile. Umeona? Kwa hiyo tukitoka pale tunaangalia tumeongea sana vitu vya kuhusu hivi, na hisi sasa tuje kidogo mapenzi tuangalie, labda tuseme na wadada sasa. Of course tunasema na wadada kwa kila ngoma kwa mimi mziki wangu, lakini tunatoka kwamba tumeongea sana mada fulani, labda sasa inabidi tu change tuingie mada fulani pia. Kwa hivyo sio hivyo rahisi kwamba producer yoyote tunaanza kutoa ngoma, no, hatuko hivyo. Sasa hivi tunaenda step by step, step by step.
Serious Genius. Chidi ni moja kati ya brother ambaye kwenye game pia tunaambiwa we ni genius. Hiyo story pia ipo.
Ipo wanasema nini?
Kama Chidi, bwana genius. Yaani inasemekana pia hata interview kama hii ukiulizwa swali kabla sijakuuliza we ushajua mimi nataka kuongea nini chini kweli?
Sasa wewe ndio unasema, sasa ukiniuliza mimi ni kweli nijibuje?
Wewe mwenyewe yani unajua kwamba kweli da mimi huyu mtu anataka kuuliza hiki nishajua nipite wapi.
Of course ni kweli, ni kweli, ni kweli. Kwa sababu sasa sasa nimekuwa na muda mwingi unajua kwenye mziki. Kwa hivyo nimefanya interview nyingi unajua za mtaani kama hivi, za studio pale, za kupangwa, za nyumba, za juu chini. Yani nimefanya za aina tofauti katika miaka mingi, mfahamu. Sasa nakuwa tayari nishazoea yani watangazaji na kukutana nao, na pia ukitegemea watangazaji wengi pia unajua kuna mchezo ule wa kufuatana na kuigana. Unakuta huyu anaongea kama yule, huyu anaongea kama yule, huyu anaongea kama yule. Kwa hiyo upeo wake naona kabisa huyu anaenda kuuliza hivi. Ingawa sometimes sio mara zote najua huyu anaenda kuuliza nini, but anachoniuliza ni rahisi mimi kumjibu kwa sababu nimefanya interview nyingi, na mimi huwa sizungumzi kitu kwa kucreate, yani sitengenezi tu. Unajua kuna watu wengine wanatengeneza tu, anaongea tu kitu hata kama kimemzidi anakiongea kwa sababu anaweza kukiongea, hata kama amekizidi anakiongea kwa sababu anaweza kukiongea. Kwa hiyo mimi sinaga ile, mimi naongea kitu ambacho najua nakiongea Rashid, hichi kitu ninachokifanya kitabaki history, hizi camera, hizi videos zinabaki, nikiwepo nisiwepo, Mwenyezi Mungu anichukue, vitu vitabaki. Kwa hivyo hata nisipokuwepo, watu wakitizama wao wanaongea, da huyu jamaa chuma, da huyu jamaa ninja, da huyu jamaa huyu King Kong, da huyu Chidi Benz bwana huyu, da Chidi Benz, da Chidi bwana, Mwenyezi Mungu, ikiwa hivyo, umeelewa? So lazima niishi maisha halisi na niongee uhalisia.
Sawa, Chidi. This time Chidi ni msanii ambaye pia amewapa nafasi wasanii wengi sana Ingia kufanya kitu kwenye ngoma zao, kwa maana kwamba kushirikishwa. This time wakati Chidi anadondosha jiwe jiwe jiwe, yeye pia tegemee kumchukua msanii fulani na kumpa nafasi kama ambavyo yeye alishatumiwa.
Mziki wangu mimi naufanya, unajua siupangi. Sipangi. Mimi naendana na vile ambavyo mziki unaniambia. Umeelewa? Naendana na vile mziki ambavyo unasema. Naendana na mziki vile unavyonikutia studio, kile ninachokiongea, kile ninachokifanya. Kwa hivyo ikitokea kwamba niko studio labda msanii fulani yupo au nimerekodi wimbo afu nikaona hapa ngoja nimtafute fulani, inakuja natural. Sasa kwa hiyo sijajua wala sina eti msanii fulani kwamba nitafanya naye, but nilikuwa naongea juzi na Fidi, ya tulikuwa naongea kuhusu kufanya kitu. Kwa hiyo tuko kwenye plan pia ya kufanya na Fidi, na jana pia nimekutana na Lodaiza, pia ameniambia kama alikuwa na Fidi kwa pamoja, wakafikiria wananihitaji, wana project yao wanafanya, wananihitaji waniite. Kwa hivyo kama ikitokea hiyo pia maana yake itakuwa ni kitu kingine ambacho pia wenzangu wameniita nikashirikiana nao, na niko tayari kwenda kushirikiana na Farid na Lord, na pia na hiyo kazi mimi na Fidi ambayo tumeiongea, niko tayari pia nasubiri muda wa Farid utapokuwa na muda wangu na tutapopanga tukafanye, kwa sababu sasa inabidi tufanye tu kazi nao. Mambo kama ni maneno, kama ni manini manini, tushasema, tushafanya, yashapita. Sasa yashachokwa, yashaenda. Sasa zibaki kazi. Kwa hiyo kazi zinakuja, sijui exactly nani namshirikisha, lakini atakayetokea feeling yangu inaniambia hii ngoma nahitaji mtu fulani, nampigia, namcheck. Yeah.
Okay. Moja kati ya changamoto ambayo nimeisikia kwa wasanii wengi ambao wapo kitambo kwenye game ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao wapo kwenye media wanajaribu kuwashauri kwamba wa change style ya mziki wao. Chidi ashakutana na hivyo vitu kwamba Chidi bwana, this time kama unataka kweli tusimame, fanya hivi, fanya hivi, toka huku kaa hapa.
Mimi sijawahi kutana navyo kiukweli, kwa sababu kwanza ni mchache sana wa kuongea na watu kuhusiana na nini nifanye, ingawa pia ni mwingi sana wa kuuliza idea kwamba nini kifanyike, unafahamu? Kwa hiyo mi feelings zangu kama nilivyokuambia niko spiritual sana. Kwa hiyo ninachokifanya ndio hicho ninachokifanya. Najua watu wananipenda kutokana na ninachokifanya. Umeona? Kwa hiyo mtu mwingine akiniambia badilisha Chidi, fanya hivi. Sasa yule ataniambia mimi nibadilishe, nitabadilisha sawa, lakini nahisi nitakuwa nimefanya kitu ambacho sifanyagi. Sasa mashabiki hawatokipenda, umeona? Kwa sababu washazoea kupenda vile vitu ambavyo wanajua da Chidi vitu vyake anafanya natural. Hiyo anaongelea love, hiyo anaongelea vita, hiyo anaongelea shida, la anafanyaga yeye natural. So siwezi mtu akanibadilisha.
Oh yeah. This time kama vile game inahitaji sana drama. Na wasanii wengi tunaona mtu akitaka kuachia project amefanya hiki, amefanya kile. Chidi ukichungulia zile drama ambazo zinaendelea kwenye game, na wewe ukiwa unahitaji sana kupush project zifike, ziende. Hii style ambayo wasanii sasa wengine wanaenda nayo, wewe binafsi unaiona, na wewe unajua tu kwamba Chidi nafanya ngoma real, mafans zangu wanaelewa Chidi anafanya nini na wananielewa tu.
Hiyo sentence uliyosema tayari kwamba hiyo style ambayo wasanii wengine wanaendana nayo, waache wasanii wengine waendane nayo, mimi siko katika wasanii wengine, kwa hivyo waachie waendane nayo.
Wewe huhitaji drama. Tupo kwenye game yetu Chidi.
Si ndio mimi sipo, yani sipo kwenye hao wengine, kwa hivyo mimi siendani nao, kwa hivyo mimi bado nafanya njia yangu. Hao wanaoendana nayo sijakataa, sijasema mbaya, waendane nayo, waendelee kwenda hivyo wanavyoenda, lakini mimi naenda njia yangu straight. Nachokifanya kinakuja na kinafanyika.
Sawa, Chidi ni moja kati ya mfalme wa kitaa. Raia kitaani wanakuelewa sana Chidi. Haijalishi kuhusu muziki, haijalishi kuhusu kitu gani, wao wanakusupport 100%. Lakini wapo wasanii wengine ambao wao wanajikuta kwamba na wanajizungumzia kwamba wao ndo wafalme, ndo making wa kitaa na watu wa kitaani ndo watu wao. Mfano Nay wa Mitego. Yeah, lakini zipo comment pia kwa Nay wa Mitego juzi pia alizungumzia kwamba yeye ndo mfalme wa kitaa, lakini comment zikaja pia kwamba king wa mitaa ni Chidi Benz. Chuma. Chidi pia unaamini kwamba Chidi ndo mfalme wa kitaa?
Mimi ni mfalme wa eneo ambalo linakanyagwa na wasiokuwa wafalme. Kwa hiyo jibu langu linaishia hapo.
Chidi ni mfalme wa eneo ambalo halikanyagwi na
Mimi ni mfalme wa eneo ambalo linakanyagwa na wasio wafalme. Kwa hivyo hakuna mfalme mwingine. Mimi ni mfalme, naamini ni mfalme katika ufalme wangu na utawala wangu katika Hii sehemu nayokanyaga mimi na wanaokanyaga wengine. Sasa wao wanaosema mimi mfalme wa mtaani, mimi mfalme, kwa sababu sasa mimi nasema mfalme wa mimi na mitaa yote yangu, naishi mitaani, natembea mitaani, nakaa mitaani, naimba muziki ya mitaani, maisha yangu yote yako mtaani. Kwa hiyo nikisema nikae nianze kusema mimi mfalme wa mtaa, nisaje mtaa gani sasa? Umeelewa si? Kwa hivyo mimi ni mfalme vile ambavyo mimi mwenyewe nimejivisha ufalme na vile ambavyo wanaamini wengi ya yule ni mfalme wa mtaani, kwa sababu watu wa mtaa wanajua. Wewe ukiuliza kuhusu masuala ya kimtaani na mtaa na Chidi, yani kabla hata sijasema watu wanajua yani. Yeah.
Sawa, Chidi, safari ya muziki ya CHID BENZ kwa sasa Black Ninja inakwenda hivyo. Kuna time lakini pia tulisikia project kadhaa na tukasikia pia support na mkono kutoka kwa mdogo wako Mr Blue Babylon Baisa. Chidi Benz na yeah.
Achana ya baisa. Achana, twende.
Mdogo wako brother Chidi.
Yani sio sasa hivi, sio leo.
Yeah. Sawa.
Sio yani hatuzungumzii unaposema mdogo wako, lakini sasa hatuko kwenye kuzungumzia familia leo.
Tuzungumzia muziki hivyo kwenye maisha ya muziki.
Yaani hiyo hebu achana, twende kwingine.
Sawa, tunaendelea brother. Dhani ni jana kwenye interview moja pia ulisikika ukisema kwamba muziki wa Bongo this time mtu ambaye amefanikiwa ni mmoja peke yake ambaye ni Diamond Platnumz.
Naye Nasibu. Hiyo si hiyo naisema kwa sauti Diamond.
Yeah.
Bwana. Yule kafanikiwa.
Hapo hapo comment zinakuja kwamba kuna mtu ambaye anafananishwa naye kwamba naye anakwenda pengine hata kuchukua nafasi yake Harmonize.
Nani? Bwana wewe, bwana wewe bwana wewe vipi bwana?
Zile comment kule Instagram Chidi.
Bwana ana redio? Ana redio?
Hana radio, hana TV,
Ana TV? Sasa anafanana vipi na Nasibu bwana? Wewe hata wewe mwenyewe kweli unaweza kuendelea kusema uanze kutia pointi zozote hapo? Yaani tukishakuwa hapo tu peke yake kwamba ana redio? Hana. Ana TV? Hana. Bado sana bwana. Hem, respect iwepo. Sawa bwana. Respect iwepo.
iwepo.
Si umeelewa? Sisemi vibaya, simaanishi vibaya, siongelei negative kwa wasanii wenzangu. Nawapa changamoto, nawapa ile hali ya watu kukubali, nawapa ile hali ya watu kuheshimu, nawapa ile hali ya kwamba sio lazima ukisikia Chidi anasema kitu fulani umekaa unaangalia kwenye simu yako au na mshikaji wako na demu wako nani angalia sasa anaongea hivi nini? Nani mbona ana hela? Nani mbona ana Hatuongelei tena nani ana hela, nani ana, nani si ana mafanikio, nani ana. No, tunaongelea kwamba ana redio, hana.
Ana TV,
Ana TV, hana. Ile ukija kuniambia ana uwezo wa kununua redio yule, anunue bwana. Umeona sijui? Ana uwezo wa kununua TV yule, anunue TV atuwekee watu tuangalie sinema. Umeelewa sijui? Kwa hivyo hakuna swala la kubisha, hakuna mjadala mrefu, na wala mimi sisemi vibaya kwa wasanii wenzangu. Hata mfano unapokuwaga nataja majina vile, mfano labda nasema AY fulani, si fulani, Juma Nature fulani, yaani sisemi vibaya na wala simaanishi vibaya. Mimi wanaonifahamu na wanaonielewa katika wasanii wenzangu wanajua Chidi always kwa respect. Chidi anaga tatizo na mtu yote, ana respect kila mtu, hata nimtaje nani, umeelewa? Lakini namaanisha changamoto, yani wenzangu tukubali. Na sasa imekuja kitu ambacho cha kufanya, bwana wewe kubali bwana wewe, bado tena unabisha bwana, bado una maelezo mengi si mlolongo, bado unaanza kusema Chidi anasemaje vile, hamna sijui na Harmonize si semi vibaya pia, ana maendeleo yule bwana mdogo, umeelewa sijui, na yuko vizuri, umeelewa sijui, anafanya kazi. Mimi napenda mtu anayefanya kazi, unajua mshikaji wangu vibaya sana, so umeelewa sijui, hata mimi anani inspire nao Harmonize, umeelewa, kwa sababu mimi napenda maisha mazuri, unafahamu eh? Sijui yule kama anaishi maisha mazuri, lakini taswira yake anatuonesha ni kwamba anaishi vizuri, umeelewa sijui. Binadamu ukishakuwa unaishi vizuri, hiyo inatosha. Umeelewa sijui? Sawa, moja. Lakini tukija kwenye swala la appreciation, umeelewa sijui, kukubali, kuheshimu na kuelewa. Hii inamaanisha wasanii wenzangu, hili swala la kukubali na kulielewa, umeelewa sijui, kwamba yule mwenzetu amefika, yuko pale, kwamba wewe mwingineo unavyoandika wimbo wako, unavyoenda studio, unavyopiga bonge la video, una plan kwamba lakini naenda kulizindua Wasafi, umeelewa sijui bana, alafu nikitoka pale naenda Clouds, alafu nikitoka pale naenda, hata kama utasema Nenda Clouds, nikitoka pale nenda Times FM, nikitoka pale nenda Channel 10, nenda yani vyovyote utavozipanga hizo stations ambazo wewe unataka kupeleka video yako au wimbo wako, ni kwamba utazisema hizo, utazitaja hizo, lakini dakika ya mwisho yule mwenzetu anaweza kwake ambazo ana uwezo wa kusema bwana, mimi sishirikiani na mtu yoyote, ashirikiane na mtu yoyote, sitaki story na msanii yoyote, hataki story na msanii yoyote, si umeelewa? Sijui sitaki habari za kusikia sijui Chidi Benz, sitaki habari za kusikia Chidi Benz, sitaki habari za kusikia sijui Juma Nature, asikii Juma Nature, si ndivyo? Anafanya mziki wake nyumbani, anaandika na rekodi, ana video yake, anashoot, akimaliza anaingiza kwenye kampuni yake, watu wanapiga radio huko, wanapiga TV, maisha yanaenda, watu wapo wanao tune Wasafi, umeelewa? Watu wanaangalia, wanasikia, maisha yanaendelea kwa yule bwana mkubwa, umeelewa? Sijui. Kwa hivyo appreciation ndio mimi nilichokuwa namaanisha kwamba yule tayari anavyo vile vitu. Uoni sasa tayari anaanza kubishana na waliokuwa na vile vitu. Umefahamu sijui? Na kati yeye pia alikuwa anapeleka nyimbo zake humo humo pia, si umeelewa sijui? Wakati anaanza tunamuona shati zake kishati nini ile mbagala sisi tunaziona video Channel 5 Clouds nini tulikuwa tunaona TBC wapi, si ndivyo? But now anashindana nao wenye vyombo, si umeelewa? Hatujui mambo ya chini ya kapeti ya biashara huko, hatuwezi kufika, but yani kiukweli I swear hata isingetakiwa wala kuhitajika wafanya biashara wowote wa radio na TV wabishane na yule bwana mdogo kwa njia yoyote, kwa sababu yoyote, kwa swala lolote. Mimi naongea mimi Chidi, yani hamna siku, yani radio ama TV hakuna sababu yoyote, sijui kusema si amefanya hivi, amemtukana fulani, amemsema fulani, amemkatalia si fulani, si nini. No, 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 yani kiukweli kiungwana na kufanya nchi iwe nchi na wafanyakazi na watu kukubali na kuelewa na kuheshimu, haikutakiwa chombo chochote kiwe na tatizo lolote na yule bwana Nasibu. Yani mimi naomba niseme wallahi, yani hiyo ni jinsi gani inaonesha usimwamini mtu yoyote, kwa sababu hata yeye alikuwa na watu katika hizo radio, anaongea nao, anapiga nao story, wanapanga plan, wanapanga vitu, wanazungumza, wanafanya nini, wanafanya unafiki, wanafanya nini katika hizo station na radio, umeelewa sijui. Nao ana matatizo na hizo station na radio. Imagine unatakuja kumwamini nani katika hii dunia? Unamwamini nani katika umziki? Unamwamini nani? Unasema yule rafiki yangu. Umeelewa sijui? Alikuwa anapeleka huko na alikuwa na marafiki huko wanaopiga nyimbo zake huko, Diamond pia, si umeelewa? Lakini imekuja nao sasa ana matatizo na kati ya stations na radio. Yaani haikutakiwa sababu yoyote. Mimi naomba niongee hii kwa wamiliki wa radio na TV. Sijui mna mambo gani, sijui wanasema maneno gani maofisini mwao humo ambayo inafanya mpaka eti Diamond kuna sehemu apigiwi nyimbo na sehemu hivi nini. Sawa? Siingilii ya juu ya huko. Mimi sina neno, sina upande. Mimi niko kote. Mi bado nahangaika, mziki wangu nataka upigwe Clouds, nataka upigwe Wasafi, nataka upigwe Times, nataka upigwe TBC, nataka upigwe kote. Mimi sina upande. Unifahamu si? Tena hapa yenyewe huwezi amini. Kuna sehemu zingine sisi tunaumia maskini kwa kuonekana tupo kule. Tunanyimwa vitu vingine, tunanyimwa promotions, tunanyimwa nafasi ya kufanya kazi show nini, tunanyimwa bwana huku kwenye redio zingine na TV zingine. Haki lillahi mimi nasema, sijui wenzangu kama ambao wamezoea kutokusema vitu, but sisi wengine, sio sisi wengine kwanza, hakuna sisi. Mimi mfano, mimi nimeshanyimwa show, mimi nimeshanyimwa matangazo, nimeshanyimwa vitu tofauti tofauti wa kadha wa kadha wa kadha na watu wengine, namaanisha sio redio moja, hizi radio na TV. Kwa ajili mimi naonekana mimi Wasafi Wasafi, yani mimi naonekana chawa Wasafi Wasafi kule, yani mimi niko mimi Wasafi, yani yule bwana yule, unajua kule maskini, na wangejua huko Wasafi kwenyewe hata sipo lilahi. Bwana huko wala nisiongee uongo, yani sipo. Na kwanza ukweli si upo, si mimi nyinyi mlikuwa mnakuja kunifanyia interview, mimi naongelea kwamba bwana mimi naachwa, bwana mimi naachwa, watu wazunguka peke yao. Mbona watu wanajisahau, wanasahaugi faster? Unajua watu masnichi, watu wambea, watu wanafiki nchi, watu wapumbavu, watu wajinga, wanavaa, wanaendesha magari, wanatamba huko, wapumbavu, wanamiliki hela ambazo yani unamwangalia kabisa mtu mmoja, wewe bora unamiliki hizo hela, una maisha hayo, kwa sababu siku unamiliki hiyo inawezekana hata ungekuwa si nani, si mende, si sijui, kwa sababu yani at least una hivyo, unatamba kwa mwanamke wako na maisha, wewe ni mtu, kwa ndugu zako, kwa nani, na katuna akili ya kijinga kabisa.
Sikuwa mtu.
Hakukutakiwa kuwe na sababu yoyote ya redio au TV kuto kumfanyia kumpigia Nasibu bwana. Alikuwa msanii na ni msanii, ameanzia kupeleka nyimbo zake huko kote na zilikuwa zinapigwa bwana. Yani imetokea kweli ilivyokuwa zinapigwa, imetokea baada ya Nasibu kuona maendeleo na ana TV na redio, kweli kumetokea kuna sababu eti hii kadha wa kadha, kuna sehemu hazipigwi nyimbo ghafla kwa sababu ana redio na TV. Sasa inatuogopesha, na mimi naogopa kumiliki redio, nitagombana na au TV, nitagombana kumbe na redio na Wachafu FM, umeelewa sijui?
Au kupata mali nyingine nyingi.
Kwa sababu sasa Wachafu wataona hivyo, nitagombana nao ghafla, wakati mimi napeleka nyimbo zangu Wachafu, napeleka nyimbo zangu Wasafi, umeelewa sijui? Waliotakata, wasiotakata, wenye ndala, wenye mabuti, wenye laba, si umeelewa? Napeleka huko ngoma zangu, umeelewa? Na zinapigwa. Mimi kwanza mambo ya kusema kwanza wananibania. Hizo stories zishaishaga zamani, siku hizi inajulikanika kabisa, wasanii fulani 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 wale bwana wanamilikiwa na chombo fulani bwana, wala hamna mambo ya kunong'ona nong'ona. Muone wale show ya fulani, wewe wale lazima wawepo, wewe wale lazima wawepo. Washauri lao wanavyoona kama pale ndo kwao, na kati walikuwa kina Mandojo Domokaya wanalia kichizi, si umeelewa sijui. Mimi nakumbuka kuna story moja hiyo iko, by the way, respect kwa marehemu Ruge, heshima kwake kabisa, Mwenyezi Mungu amjalie, amsamee makosa yake, amlinde huko alipo. Naenda anisubiri, tutakutana, tutakuwa pamoja, sawa. Siku moja nilikuwa kipindi kile busy busy busy, niko Clouds pale. Mwalimu tukapishana kama kwenye ngazi. Chidi vipi? Ngambia salama. Mambo unasemaje? Ngambia poa. Chidi upo yani, nikiangalia lazima nikukute yani, asubuhi mchana, yani upo? Ngambia bosi nipo bwana. Nazunguka zunguka hapa na napata lile na lile ushauri na nini. Akaniambia kuna kipindi utakuwa huonekani humu. Nikamwambia kweli bosi bwana. Nikamwambia sasa bwana, nafikiri ilikuwa napigwa ngoma ya Mandojo Domokaya kwenye redio ya pale ofisini. Nikamwambia nawasikiza Mandojo Domokaya hapa. Nalia, akaniambia hao wanakunywa chai humu. Akanitania huko anaenda. Umeona bwana? Imagine Mandojo Domokaya wamekuja wapo sasa hivi. Yaani nchi yetu kwanza inafanya hata nyinyi washikaji kwanza walivyokuwa watu nuksi. Kwanza nyinyi mgombane kwanza. Kama mko group kwanza nyinyi mgombane. Magrupu wote alikufa unajua. Group si familia zini zilikufaga zote. At least ilikuwa ikabaki THT ndo naona sasa imekuwa kama haiko. Umeona? Na ile THT kwa sababu ina T. Katika hii nchi ogopa sana kitu ambacho kinaanzia T mwanzo. Naomba nikwambie hiyo leo. Na unanielewa?
Ndio.
Katika hii nchi ogopa sana kitu kinachoanzia T. Sijui T T C L, sawa? Si T L nini sijui? T R A. T H T. T ile iko huko. Bwana haiko huko. Sawa, ila kuna mambo mengine ambayo kugusa kwa sababu hiyo. Kwa hiyo kwamba sawa bwana, wasanii wapo wale wanaoaminishwa kwamba nyinyi ni wa kwetu sisi. Umeelewa bwana? Sasa hizi redio zingine pia nazo ziwacheze wale wanaoaminishwa kwamba wale ni wa redio wa Chafu FM, si ndio? Kwa hiyo Wasafi huku maana yake wale pia wadelete, si ndio? Angalia sasa hapo. Hao wanaamini vipi wale? Ikiwa tu kama sisi wengine tulianza kusikia kina Mr Nice, kina nani, kina nani, kina nani, Stara nani huko nyuma. Hawapo nao na hao walioamini watu. Si umeelewa sijui? Mfano kama Salam. Salam unajua alikuwa manager wa Mr Nice unajua. Hivi leo nilikuwa nawaza nikasema hivi watu wanaijua hiyo. Hata Salam hata itakaji wewe kuiweka hiyo.
Salamu SK.
Yeah, Salam alikuwa manager wa Mr Nice na Lama wanahangaika kuhusu Mr Nice, maskini ya Mungu, wanaenda hivyo hivyo mdogo mdogo. Ikaja katokea kwa baada Mr Nice, Salam mimi kwa sababu tuko naye huko Ilala. Umeona bana? Kijana wangu na nini na nini zile bwana Salam chini tufanye kazi. Mara ya mwisho mimi nakumbuka Salam kaniweka kwenye gari chake moja kispoti kile, kanipa lift tuko na mama tunaongea mpaka magorofani, tumepaki pale gorofani kwangu pale chini tunaongea chini, sasa tunafanyaje? Tufanye mpango chini mimi tufanye kazi, yani anipiga na Nolinda yani. Mimi sio kama mimi nijae kwamba tufanye kazi mimi na yeye. Mimi naambia Salam bwana wewe bwana muziki unaweza bwana muziki wa Tanzania bwana wewe ulikuwa Maulaya umegapo umerudi huku mara unaungua kuuza fulana na wanao wale nini. Muziki wewe unaweza bwana. Chini tufanye mimi naweza yani kile in a positive way, sawa? Kwamba tunaongea tuna discuss kwamba mimi naona kwanza nice kama nazingua benzi. Yani kama vitu kweli kuna vitu kiweka sawa tufanye. Simuelewa si? Yeah, mimi baada hapo tena mambo hizi bize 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 maisha yangu ya utaja hapo katikati mimi mchanganyiko nini? Buu na maana sikia Sala manager huko kwa Diamond. Nikasema sawa, maisha ndio kwa hivyo. Si ndio bwana? Bwana maisha kwa hivyo hujui nani atakuwa nani baadaye. Si ndio? Ila heshimu akiwa Usilete umbea mwingi, ujuaji mwingi. Ishia pale unapomjua wewe. Angalia unataka kuendelea kumjua hapo alipoenda sasa hivi. Unapataka basi heshimu kwa sababu ulikuwa hapa juu hapo. Sio kwamba eti mimi salamu nianze sasa hivi. Unajua salamu hivyo unakumbuka wewe ulikuwa unaniambia kwamba tufanye kazi na mimi. Wewe unakumbuka salamu wewe bora sasa hivi hivyo. Mbona tukionana siku hizi hivi naweza kuropokea kitu ukakasirika, unajua, kwa sababu sio kila inaenda mdomo vile vile. Kwa hiyo unaheshimu na mheshimu Salam alipofikia, alichokifanya, alipo kama manager, boss, I don't know, wanaenda, maisha yanaenda. Wewe na ujuaji wako vingi na umbea wako kaa navyo mfukoni mwako. Shauri lako. Unataka kujiunga na sisi jiunge. Unataka kujiunga na sisi endelea. Umeelewa sijui? Kwa hiyo maana ni kwamba hii hali ya wasanii fulani kuaminishwa kwamba wao ni wa redio fulani. Sawa, muda, for the time being you deal with them, yeah, you got some vitu kadhaa unapata, maisha yanaendelea. But je, yakija kutokea mabadiliko ambayo yalitokea kama ya wenzio ambao walikuwa wameiva zaidi ya nyinyi au zaidi ya wewe nyuma, wakati wewe uko nyumbani kwenu, uko mkoani, wapi town, unasikiliza redio, unawasikia kina nani na nani na nani na nani wanawika huko, umeona sijui, na hao wamekuja wamebadilika, wamefanya nini?
Ndio.
Wewe ndio umerekebisha. Hii dunia hujui, so usimwamini mtu yote, ila mrespect kila unayemuona, na ukihisi kwamba huyu namheshimu, kuna sehemu anachangia katika barabara yangu, unaona kuna sehemu achangii, wachana naye, nenda. Unavyotaka kumfikiria huyu awe jeshi lako, huyu awe jeshi lako, unapopoteza muda kuliko wewe ufikirie kwenda jeshi wajiunge. Umeelewa sijui njiani. Umeelewa sijui? Kwa hiyo sio kitu kibaya, wanaopata wanapata, hatuwezi kuonea wivu, but sio kitu kizuri sana kuamini kwamba wewe ni wa redio ile, wewe wa TV ile, wewe wa pale. No, sio kitu kizuri, kwa sababu hao hao wanaotuaminisha kwamba wewe hapa ndio wabaya, ndio watugombanisha sisi, wanatufanya uonekane wewe Omari unapromotiwa, sisi ndio wewe ndio wenyewe. Unajua yule Chidi bado yule sio yule Chidi, wewe ndio mwenyewe, wewe ndio mwenyewe yule Chidi. Hata kama mimi ndio ni shy huyu maskini, yani anajua kabisa wewe mimi simwezi kabisa Chidi, lakini hao wanamwaminisha na anaamini kabisa, na ana mashabiki nao pia wanamwaminisha, lakini akikaa vizuri mwenyewe anajua, lakini Chidi, lakini naye Chidi jamani hatari jamani, lakini wamemwaminisha na anaenda. Sio, umeelewa? Wanamfanya yule msanii amtukane Chidi hata kama alikuwa ana ugomvi na Chidi bwana. Sio, umeelewa? Kwa sababu wao wanampromote na wanamuonyesha kwamba Chidi unajua sio wewe ndio yule, lakini akubaliane na kila ambacho ataambiwa nyumba ile. Ole wake siku ajifanye katanua mataa si kitu gani, kwamba eti leo kaambiwa lamba alambi, ajifanye kwamba nishalamba sana nimechoka. Wewe si ndio mwisho hapo?
Hapa ndo mwisho.
Uongo. Kwa hiyo ajue hilo. Wewe kama unaambiwaga lamba kidole, wewe basi jua lamba kidole. Lamba kidole, lamba hata ulimi ukichoka wewe lamba kidole. Lamba kidole nyoko wewe, lamba kidole. Usije siku kajifanya sasa ushakuwa umegundua kulamba kidole sio nzuri. Kwamba unatakiwa ulambe unyayo. Wewe wanakwambia akatafuta sasa unyayo ulambe na mwenye unyayo.
Unachea na mwenyewe mwenyewe.
Nyumba hii kidole. Maskini ya Mungu, unaanza kutapatapa kule huwezi kwenda. Huku huwezi kurudi, unabaki katikati, ndio ukituangalia kina Rashidi sisi sasa unagundua ya ndio wenye jiji. Kweli maji.
Hawa ndo maninja.
Wakati ule mimi na shine na wale Chidi alikuwa hapati issue, nilikuwa namdindia na mvimbia na muonesha mama Chidi unaniona ng'aa na macheni na manini na manini niko vizuri na manini niko vizuri. Sasa wamenitema. Na Chidi namkuta vile kama nilivyomkuta siku ile wakati namtambia kavaa ndala na nini, na leo nimkuta vile vile tu ana ndala na nini vile vile tu anaonyesha kama mimi niko hivi. Ndezi wewe, welcome to the world, kiti hiki hapa kaa. Twende.
Maisha yanaendelea.
Yeah.
Chuma, ngoma zako zipo sapotiwa na wachafu na wasafi, lakini ukiwa unaizungumzia sana, hii inakuja kwa brother wetu Dudu Baya. Kila kukicha amekuwa ameongelea wachafu.
Achana. Mkikaa naye huko nyinyi mnapomtafutaga naye mtodili naye, sio hapa nao. Tena hata umekosea utaji jina lake. Achana naye.
Hapa tumwache. Sawa bro.
Mtu kwanza unaangalia kwanza hata kuongea yenyewe, yani bado unaongea kwenye lafudhi ya mkoani.
Leo
Sasa wewe unatuambia nini sisi wa town tunaongea hivi? Wewe ukija hapo unaanza bwana jamii alisema yule Harmonize amesema kicha wewe Harmonize usimdisi bwana. Sawa, ongelea unachohisi unaongelea kwa Harmonize. Sawa? Ila usimdisi. Usione Chidi kasema hivi hivi, no, mimi simdisi mtu.
Mimi naelekeza, nasema, naongelea. Sasa wewe kama tabia yako yule, wewe unamsema yule kuhusu tabia yake mbaya, anakunya kwenye sufuria. Yule kule tabia yake mbaya, anakunya ukutani. Yule kule tabia yake mbaya, anakunya. Wewe kila mtu wewe anafanya mabaya tu. Na wewe unafanyaga nini? Ukimaliza kutuhadisia ya Harmonize leo, hemu simama tuhadisie ya kwako.
Ya kwako.
Unaofanyaga na mshangazi yako, mamdogo wako sio wapi huko, dada yako nani si yule kazalishwa na mchizi gani sijui. Hem, leo tuhadisia kwako. Leo umemhadisia Chidi, haya tumekuelewa. Mazuri sana, tumecheka sana. Tumesikia ya Chidi. Haya sasa haina noma, tumerekodi ya Chidi. Tutapiga na kesho tena. Hem, tuanzie kwako. Utaanza kusikia mimi ala sasa tunaongea na nani hapa? Naongea na wewe hapo, unaanza kuja mimi, unamwambia wa nyuma yako ndezi wewe. Kwamba ongelea kwako ya mama yako, kwamba na baba yako wameishi miaka mingapi, wameachana lini, kwa nini aliachwa mama yako, kwa nini uko wapi, geto lako liko wapi, kitanda chako kiko vipi, demu wako kwanza una demu mkali au wa kawaida, mfanya kazi wapi? Hem, tuongelee leo ya kwako wewe. Wewe kila siku unatadisia ya watu bwana, inatosha. Leo tuambie ya kwako, nguo unanuaga wapi? Mtumbani, dukani, duka gani? Mapeni unashida. Yaani leo ndio utaanza kumsikia binadamu, unasikia mimi? Sasa mimi najulikana, anajua nani tuhadisie, kama unapotuhadisia Chidi hapo, tuachie ujinga haya. Nabonyeza rekodi hapa. Leo tuambie ya kwako. Yaani mtu hata anayemwongelea mwenzie, mwambie leo tuhadisie ya kwako babu. Unaongelea weza achana nalo lile.
Brother Chidi, moja kati ya kitu mashabiki zako wamekuwa wakipata tabu sana kufahamu social network account zako hususan Instagram, na kuna account fake sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi. Unaona Chidi Benz, Chidi Benz, lakini inakuwa ni account tu ya mtu fake tu, ameamua kufake na kujiita Chidi Benz. Chidi, fans zako hebu ongea nao, lakini pia wale ambao wanatumia jina lako kuanzisha account hizi fake fake.
Akaunti swala hilo nao limekwisha. Tuna account sasa hivi tumefungua YouTube ni Chidi Benz, na Instagram sorry official underscore Chidi Benz, CHIDIBEENZ. Hiyo ndio Instagram yangu. Yeah. Kwa hivyo hizo zinginezo feki. Hawana ubaya, wanahangaika maisha nao pia, na pia na mapenzi kwa Chidi, na wanahisi wanaweza wakapata kwa kutumia Chidi. Hawana neno kama wanavyopata na wengineo pia. Si mnaelewa? Sisi wote wezi. Lakini mwizi hapo kwa kiboko bwana, akiiba mwenzie anakuwa na tatizo. Si umeelewa? Lakini sisi wote wezi, nategemea tu unaibaje na una staili gani ya kuiba. Mimi kienda kwenye interview si naongea maneno yangu, napanga hivi, napangilisha vile, nachangisha hivi, natoa namba yangu, nafanya nini. Wewe hayakuhusu. Wewe ulijua mimi utanikuta hapa? Si ulikuwa hujui eh? Sasa nikitoa namba yangu hewani, nikifanya nikitangaza, nikifanya nini, nikifanya nini, anakuhusu nini? Wewe iba ya kwako unakoiba wewe, mimi naiba huku. Si umeelewa sijui? Wote wezi sisi. Ila kila mtu anaiba kidesign yake. Ila kutokana na wizi ni nishai, akiiba mwenzio unakunja, una mind yani unaanza kumleta story kibao. Lakini sisi wote tunawezi na tunaiba. Bora uibe uishi. Ukiiba ukikamatwa, ukichoma moto ukafa, ujue ndio mwisho wako.
Ndio mwisho wako. Bwana, Instagram ni official Chidi Benz. Bila I
Official underscore Chidi Benz.
aya. Yeah. Official underscore Chidi Benz. Pale ndo ambapo utakuwa kwa karibu kabisa na Chuma, na kama kuna mengi sana unataka kushare na Chidi kuhusu muziki, ni fans na chochote kile, unaweza ukasogea. This time kuna project inaitwa Black Ninja kutoka kwa Chuma, ni kutoka Tongwe Record, au sio?
Ninja. Hapana, hapana. Black Ninja ametengeneza Dark Soul Charlie kutoka MJ Record. Yeah, Black Ninja. Yeah.
Na chupa pia lipo YouTube tayari.
Video kali sana amefanya Adam. Respect kwa Adam na love kwa Adam. Walai amefanya video kali sana. Amesaidia sana. Amehangaika sana na alikuwa anasema Chidi lazima nikamilishe video hii, ngoma kali na Chidi unahitaji upate video kali, so tufanye video. Tumefanya ile, umeona mamoto yale yalikuwa unaungua wakati tuna shoot, yani unazunguka mapipa yale unaungua huko mgongo wapi kote moto na kuchapa. Yeye akasema Chidi tuvumilie, tufanye video ya utofauti, tukitaka tufanye video ya watu wote wanaofanya watu kibao Rangi rangi pinki njano nini madensa, ukicheza wanaenda hivi pamoja, wanaenda hivi pamoja, wanaenda sasa kila video iko hivyo, kila video iko hivyo. Sisi tufanya kwetu tofauti, kwa sababu ni ninja au fananagi, si ndio? Sio. Sisi tunaenda usiku black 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 black. Mimi nimevaa nguo moja tu mule kwenye video.
Yeah.
Wala nisiongope, niseme si nimevaa si nguo nyingine nini kaza. Vaa nguo moja. Si nibadilisha na hizi mara moja, kama kubadilisha hata si ni koti nikaacha fulana nikaja nirudisha koti. Kwisha. Hey, vaa nguo moja tu. Ile gharama yake yani nahisi hata isizidi hata 40,000. Bwana nguo zile nilichangiwa changiwa, wanangu walifanyia mpango nini, bezi inakuaje nini, huyu mtu kanichukulia kikoti nenda nacho hicho. Huyu kaenda kaniambia bwana mimi nenda kuchukulia jinsi sehemu fulani. Yani watu waliniungia ungia, waliniungia ungia wakanisaidia nini usafiri, mdogo wangu Side nini anaweka pembeni bwana, twende zetu bwana, naenda na shoot yani bwana, maji vipi, mpe maji, mpe nini. Yani tulikuwa tuko pamoja, wamenisaidia wallahi. Yani mimi kama kutoa si nilitoa, si hata sijui nilitoa shilingi ngapi. Sikutoa kwa kweli, watu tu ndo wamesimamia sana sana watu mpaka imekamilika na Adamu mwenyewe akilead. Kwa love and respect kwa Adamu na watu wote ambao wamenisaidia na wananchi wote ambao wanaingia kwenye YouTube account yangu, wanijazie watu kuiangalia, wanijazie watu ili nipate chochote. Na love pia kwa MX Carter, du, respect kwake, unajua yani anafanya anavyofanya, na love kuu kabisa kwa bwana Millard Ayo. Yani ingewezekana hata wakati tunahitaji hii ingehitajika mara mbili rafiki yangu. Millard anasaidia sana. The way anasaidia Millard, ngoja tu niishie kwamba Millard anasaidia sana. Ni mtu mzuri sana, Mwenyezi Mungu amjalie. Yeah, hana upande alafu pia.
Yeah.
Yeah.
Respect kwa wote ambao wanamsupport Chuma, respect kwa mafans, na cha msingi sana ni kuhakikisha unasogea YouTube. Ili usipate tabu, unaweza ukaandika tu Black Ninja Chidi Benz, itakuja ngoma pale, utaweza kucheki hilo chupa, alafu Chidi anakuambia chill. Maajabu yanaendelea kuja kutoka kwake, au sio? Shukrani sana kwa wewe ambaye umechukua time yako na kusikia kile ambacho Chidi Benz anazungumza na wewe ambaye unamuelewa na unakubali kile ambacho anakifanya na yeye anaendelea kufanya kwa ajili yako. Chuma wage.
I say hivi kweli bwana, haiwezi kuunganisha Alikiba, Harmonize, Diamond na wengineo wafanya kazi ya pamoja. Haiwezekani kuunganisha tena hiyo eh? Sawa, lakini mashabiki wa waheshimu au sawa, wanapigana sana na kupigana kwao kunafanya wanazidiana kwa hasira, na kuzidiana kwao bado Nasibu yuko na lead, wengine wanafuata nyuma. Sawa, tukubali eh? Tumsupport pia yule bwana Nasibu, yeah? Tumsupport sana yule. You never know, baadaye huko unaweza kukuta watu wakaungana. Wewe unayesema hili na lile na lile, utakaa wapi? Simeelewa sijui. Kwa tu support mtu ambaye tunamuona, ili hata kwa kiunafiki, simeelewa sijui, ili ionekane ile, kwa sababu usipofanya hivyo haitaonekana. Isipoonekana tunazidi kugawana, tunapozidi kugawanya tunazidi kupoteana, tunapozidi kupoteana tunawapa nafasi wanaotutengeneza. Watu ni sisi wajinga kabisa. Tunamtengeneza huyu, tunamlazimisha awe na ugomvi na huyu bila sababu yoyote, hawajasoma pamoja, hawajakuwa pamoja, na kweli unakuwa na ugomvi, panaharibika. Ndio zatokea hizo maneno kina Neo Mitego au kina nani, kina nani, wote hao wanakujaga wanakuwa wanaongea ghafla maneno mengi mengi mpaka ni vitu watu wanawekewa wekewa maskini, lakini hamna mwenye ubaya, hamna Neo Mitego na ubaya, kuna Qsila na ubaya, kuna TID na ubaya, kuna Professor J na ubaya, kuna Chidi Benz na ubaya, kwa sababu tumekuja kwenye kazi mziki, tunaunganika, tunafanya, tunahangaika, tunagombania mashabiki wafanyie mziki mzuri. Stories kendo vitu vingine na nini, team nini team nini team nini vinakuja extra, ndio hivyo vihangaikie uwapate wengi. Sasa visisababishe ziwe zinafanyika vita kweli, viwe vinafanyika ubaya kweli, iwe inafanyika noma kweli. Siende huko, sometimes noma zisiwe sana na watu wasitengeneze sana ubaya, na sio lazima wewe ulazimishe huyu akusikize ulichosema wewe na aseme ndio. Manake wewe hujiamini wewe na kichwa chako na akili yako. Huyu anaweza akasema sema Chidi kama hivi na hivi na hivi, ana mpango wala nini, ana make sense wala nini. Wewe usiseme kwamba bwana mimi naona hivyo. No, usema no, ana make sense bwana. Hebu msikilize. Kweli hakuna anacho make sense hapa. Kuna kitu na make sense hapa. Usiwe wewe Tikie tu mimi mwenyewe simuelewi, unajua huyu. No, hivyo ndio kwa 20. Umeelewa? Wapo watu ndio kazi yao hiyo, yani wapo watu ndio kazi yao kuhakikisha watu hawajiungi. Sasa sisi tuhakikishe watu wanajiunga, tunakuwa familia, tunakuwa kitu kimoja, tunaenda, kwa sababu ndo maana ya dunia. Itisingekuwa kitu kimoja, huyu wanaishi kule, huyu anaishi kule, huyu anaishi kule. Kuko kwa kuna majina ya Tabora, Dodoma, Kenya, Uganda, sina Nairobi, majina kwa hakuna. Kila mtu angesema hii ya kwangu mimi. Hamna kuita Ubelgiji wala hamna kuita Croatia. Hii inaita Rashidi Abdalla Makwiro, hii mimi. Huyu kachukua hiki. Sasa wenye mabavu, Bush angechukua ya kwake, Obama angechukua kwake, Saddam angechukua kwake, nani angechukua kwake. Kuko kuna nini kimebaki? Kuna wao Wailala hoi ndio wangebaki ambao hawezi kuchukua chochote. Kwa hiyo watu tu sometime ubaya usio sana. Tunapoona unaweza kupunguzwa ili to benefit, punguza to benefit. Tuende. Sio kila unachokiona lazima ukijudge negative. Sio kila kitu wewe. No, no. Kuna vitu kadhaa hivi positive. Hii ndio tukaitumia, hii ndio tukafanya. Hii ndio tutengeneze hivyo vizazi vinavyokuja. Kwa sababu sasa kila kitu sisi tukisema viko vibaya, kizazi kinachokuja maana kinacho kinasema vitu vyote vibaya. Kinakuwaje? Kinakuwa kibaya, tusikishangae kija kutukana sasa baadaye. Tumekikuza hivyo, unajua, umeelewa sio? So love and peace, respect, love. Black Ninja ipo mtandaoni. Ukisahau hii mambo ya Instagram nini nini nini, andika tu Black Ninja, andika Chidi Benz imo.
Tumemaliza.